Watu walikuja tu wakaanza kupiga wasichana, wakanyang'anya wasichana masimu na mapesa pia walinyang'anya wasichana. Na ninaomba IPOA aingilie kati. Kwa saizi tuko vibaya, tuko vizuri.
Kama CD tunanunua kwa duka, nyumba kumi wanataka pesa, tuwapee pesa kila mwezi. Watoto tuko nayo pia tunapaa tuwalishe. Wanataka tuwasomeshe. Nyumba kumi pia ametuweka, lazima tuwapee pesa, la sivyo tutashikwa. Tunaomba serikali kama ni hivyo, watupe kazi tuende tufanye. Na wasichana wote walisema wazitoa hiyo pesa, afadhali tupee maskari wenye wanatulinda kuliko kupewa nyumba kumi.
Kitu tuliona jana si kitu mzuri. Manyumba kumi hawa na maaskari wenye walikuja jana hatujui kama ni askari, juu hakuna hata mmoja alikuwa amevaa uniform na hakuna hata mmoja alibeba bunduki ama avae kitu ingine yenye itakuonyesha huyu ni askari. Mimi jana nilichukua wale kama ni wajambazi.
Wanapanda juu, wanabomoa milango, wanaingia ndani, wanabomoa milango zetu tukipigwa na marungu. Sisi si punda, sisi ni binadamu na tumekuja kutafuta. Tunatafutia watoto wetu, hata wengine wetu tunatafutia wazazi wetu. Sasa naomba mtusaidie, hakuna haja tudhulumiwe. Sisi ni sex workers na tunaomba usaidizi. Milango zimebomoka, tumepigwa, wasichana wameumia.
Mimi nilisukia juu ya usingizi, mlango mtu amepita na mlango. Na harakati alipita na mlango, kitu ya kwanza yenye alichukua ilikuwa mwiko yenye napikia. Hii mwiko ilinitandika hadi mwiko ikavunjika kwa mgongo. After mwiko kutandika ndiye akachukua tena fimbo fulani pipe. Niligongwa vibaya sana. Lakini mimi nikipigwa nilikuwa napigwa nikiambiwa tokeni, toka mwende kwenyu. Mimi sika kupenda kwetu, tuko kwa kiwanja. Kama mimi niko na mtoto mwenye ako form 4. Sina kazi yoyote yenye naweza fanya. Juu hata biashara nilijaribu nikashindwa. Mtoto anaenda shule saizi ama form 4. Niko na wa junior, niko na mtoto mdogo. Baba yao alikufa, si yuko na baba yao. Naso lili watoto wangu wasome.
Dada yangu amepigwa kama nyoka, amenyang'anywa pesa, amemwambia toa 2,000, kama hauna tunakupeleka cell. Toa ID, kama hauna wanakupeleka cell. Before uwe msichana wa jua kali. Mimi sheria ya polisi sijaiona polisi akitoa msichana nguo abaki uchi. Hiyo ni sheria gani? Serikali saidie sisi. Hii maneno sijawahi ona kwa maisha yangu yote. Mimi ni sex worker. Mimi niko na watoto wadogo. Nalisha watoto kwa hii kazi. Polisi mgani atakwambia piga fanya hivi tuangalie pesa, tutafute pesa. Kwa mwili yako unatolewa nguo uchi. Eh? Sijawahi ona. Na ni mjukumu yetu ndio anatufanyia ujinga kama hii. Hii ni mjukumi. Sio usiri, ni mjukumi.
Hatulipi serikali. Serikali wanalipwa na government, si sisi. Si tunajilipa si wenyewe, tunajilinda wenyewe. Sasa hizi tumepatikana nimedungwa kisu kwa room. Polisi huwa shughuliki. Hakuna polisi ambaye huwa anashughulika msichana akidungwa kisu. Wanasemanga hiyo ni tabia yenu na wanatuacha hapo. Unaenda kwa nyumba yako, unaenda unaumia huko, utarudi siku ambayo wewe mwenyewe wajisikia.
Mimi kusunguka hivi mbele napata mattress zote 11 siko nje na mablangeti na masuitcase. Sasa ndio nikashindwa kama ni maofisa wa askari walikuwa na makosa na wasichana, mbona wajasika tu wasichana na wapeleka, wanashika wakipiga na wanatupa vitu nje. Vitu zimeloa kila kitu, nyumba zimetabakaa yenye sielewi ni nini. Nikafuatilia nikaenda station. Kufika station nikasema niko na report kwa OB polisi wenye nilipata. Wakaniambia eleza ripoti yako, nikaelezana. Kuelezana waliniambia hawezi andika report against maskari yao. Nikafukuzwa. Nilirudi nikilia nikisema mnyonge hana haki. Nafikiria mimi ni Mkenya. Natafuta tu nipate shilingi 10 watoto wangu wakule, nisiibe cha mtu. Mbona mnanifukuza? Walinifukuza mpaka mwingine akaniambia kama unataka kulia mama, lia sana na ulie damu. Hakuna mwenye atakusikiza hapa.
Wale wanafaa kuwatetea na wale wanafaa kuwa protect ndio wamegeuka wanawadhulumu. Wamepigwa wengi wao, wameumizwa, wameibiwa pesa zao na wameibiwa simu zao. Sasa hivi hata tukiongea kuna wale wako police station wamepigwa, wameumia na hatuwezi wa access sababu tumenyimwa ile access. Tumejaribu pia kureport na the same same police officers wanasema hawawezi record statement against their own police officers. Wasichana wameambiwa watoke jua kali wakakuje Kakamega Kisumu Highway wakuja wabangaizie huko. Na ukiangalia Kisumu Kakamega Highway hakuna mahoteli zile wanaweza tumia kama rooms zao za kutumia kwa kazi yao, na hata kama zile ziko ni chache na ni expensive. Sasa pia ukiangalia distance ya kutoa mtu Kakamega Highway hadi Jua Kali ni distance mrefu. Tena kuna issues za insecurity. Mtu atapitaje kutoka Kakamega Kisumu Highway mpaka Jua Kali without any street lights na nini? So kitu ya kwanza tunaona ni kama tunaweka maisha yao hatarini kwa kuambia watoke hotspot wakuje kwa highway. Hiyo tunaweza sema wamekosa. Na kwa nini mtume askari wa kiume wakuje kuwafanyia nini inspection ama nini, wakuje kuwa search? Kama umesikia kwa testimony za wengine, walikuwa wanaambiwa vua nguo, unavua nguo na huyu askari anakuvua nguo ni mwanaume. Hapo sisi tunaona ni dhuluma ya kijinsia ambayo ni sexual violence. Huwezi ambia mtu atoe nguo bila consent yake, hata kama ni muuza ngono. Haya, kurushwa kwa magari na kupigwa pia si vizuri, hiyo ni assault. Lakini sasa tunasikitika juu hakuna mali tunaweza report. Police station wamekataa kuchukua hizo statements. Kama wanaharakati tunataka hao wasichana wako police station juu wameumia, kitu ya kwanza wanafaa medical attention. Kama kuna mmoja ameumia kifua, ameumizwa vibaya sana na ni yeye alivuliwa nguo, tunataka tafadhali tafadhali aachiliwe, tukampeleke hospitali akapate matibabu.
Hakuna mtu alishikwa na akaumizwa. Ni ile tu kawaida crackdown ya kutembea jioni usiku usiku kuangalia who is out, who is in, na ukionekana ukiwa unatembea kama masaa zile mbaya, hauna kazi unafanya, inaleta shuku kwamba pengine uko pale kwa nia mbaya. So ile ndio ile harakati tu, mna mop up kidogo, unauliza wewe kwa nini uko nje kwa hii masaa. Na sana sana unakuta mahali wako iko insecurity, mtu amepigwa na karibu na hapo. So sometimes ina raise questions, kwa nini mtu pengine amepigwa karibu na mahali binadamu wako, na ukiuliza mtu anasema hajasikia ama hajaona, na pengine mtu amepiga nduru. So hiyo ndio inafanya at least saa zingine tunapita sehemu kama hizo tukifanya clearance kidogo, watu walale mapema, tuone kama hii maneno ya insecurity itatulia. Sehemu hii hao watu wanajiita nyumba kumi wamekuwa wengi, na tungetaka tukae chini na ngao tufanyie hii watu vetting in a way, tuwe na watu ambao kama ni watakuwa ni ya security, assistant chief wawe directly under them and they report to them. If we don't control, I feel like there might emerge some gangs in the disguise of offering security, but in real sense, they may operate and become this what we can call organized illegal gangs. So far tumejaribu kuweka mikakati wao wote wajulikane kulingana na sehemu ambayo wanafanyia nyumba kumi through the assistant chief, so that we can tame wale ambao wanakuja na nia mbaya wakisema wana offer security wao ni nyumba kumi, na in real sense wako na ulterior motive ya kufanya uhalifu.
Wewe umekunywa pombe, toka hapa, tutaongea vitu serious.
Atoke hapo. Mtoto tena hata msichana atakana tu kiboko.
Uweke pingu, umpeleke kotini. Ama inaendanga aje? Nyinyi ni wenye sheria, mtu.
Twende juu.